Dakika 90 goli tatu. Ruvu walitamba sana.
Kama unavyojua nilishasema kwamba mpira ni dakika 90 na mpira unachezwa uwanjani. Na kama umeona sasa Simba sasa hivi kwa msimu huu ndo kwa mara ya kwanza tunapata magoli zaidi ya goli moja. Kwa hiyo naona kama timu imeanza kuimprove japo bado kuna makosa ambayo yanaonekana. Kwa hiyo naamini kwamba kwa sababu kocha ndo ameanza kazi na ameona mapungufu yaliyokuwa yametokea katika mchezo wa leo, na imani kwamba ataenda kurekebisha haya makosa na nafikiri tutaendelea kufanya vizuri na tutapata ushindi mkubwa huko mbeleni.
Ruvu walitamba sana. Mwisho wa siku tumeona mpaka half time Simba anaongoza goli 3-0. Kuna kitu gani ambacho amekigundua mwalimu Pablo amekitumia leo na kuweza kupata magoli ya haraka tofauti na mechi za nyuma?
Kama unajua huyu ni mwalimu, huyu ni Mspain na ana mpira wake na ana mifumo yake. Kwa hiyo kama ulisikia kwenye press yake alisema kwamba alishawaangalia hao akicheza na Yanga. Kwa hiyo anajua wanacheza mpira gani na ndio maana na yeye ameangalia aje na mbinu gani aweze kupata magoli ya haraka ili baadaye aweze kujizuia, tuendelee kucheza mpira tupate burudani. Kwa hiyo mimi naona kwamba tuna kocha mzuri na ni kocha ambaye anajielewa nini kinatakiwa kifanyike na ndio maana akafanya kile alichokifanya na tumeweza kupata ushindi, tumeweza kupata magoli matatu na pointi tatu.
Mnaelekea katika mchezo wa kimataifa, unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wapo Dar es Salaam, ikiwa siku hizi mashabiki wa Dar inaonekana kama hawatokei sana uwanjani, wamekuani wanajitokeza sana?
Naamini kwamba kwa ushindi wa leo watu watapata morali ya kuja uwanjani. Watu walikuwa wanaona timu yao kidogo imedrop, ndio maana watu wakawa wapate hamasa. Kwa hiyo na imani kwamba watapata hamasa, watakuja uwanjani. Mimi naomba waje waisupport timu yao. Hii Simba ni ya kwao, hata kama Simba ikifanya vibaya kama vile wao hawapendi, lakini Simba ni ya kwao, wanapaswa kuisupport kwa wakati wowote ule. Na wakaribisha waje uwanjani, tuishangilie timu yetu, tuisupport timu yetu ili tuweze kupata mafanikio huko mbele.
Nikushukuru sana.
Asante.